Yanga mechi hii tumeipania. Yani najaribu kuongea maneno mazuri ili mnielewe, lakini ukweli wa neno moja la mwisho ni kwamba hii mechi tunaitaka sana.
Mechi mnaitaka.
Yaani tunaitaka kweli kweli. Yaani MC Alger angeweza kutafuta chaka lingine la kupitia robo finali, lakini chaka la kutumia Benjamin Mkapa kwenda robo finali linaweza kuwa chaka gumu sana kwake yeye.
Kuna kitu chochote mchezaji mmezungumza na mchezaji, kuna kitu chochote wachezaji wanazungumza?
Tumezungumza na wachezaji wote na ndio maana tumesema tunayoitafuta kesho sio full house ya shangwe, ni full house ya mauaji.
Wanasemaje?
Hatutafuti full house ya kwenda kupata burudani, ni full house ya mauaji. Yaani tutafanya kila ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia ukifanya, mauaji pale yatokee.
Moja kati ya vitu ambavyo nilisema ni uzoefu watautumia wao pia kuqualify, na moja ya watu ambao wana uzoefu mle ndani yupo Kipre Junior,
Mazembe pia ana uzoefu, lakini sasa hivi anakata vitunguu Lubumbashi pale.
Mpaka kucheza Club World Cup.
Kacheza mpaka Club World Cup finali. Kwa hiyo experience jambo moja, lakini current unazungumza nini?
lakini pale yupo
Sisi Yanga kwa mfano, haya hatuna uzoefu, lakini Mungu akijalia tukishinda kesho tunafika nafasi. Afu nizungumza hili nahitaji press conference yake hili. Hili jambo linahitaji nafasi yake. Nimezungumza na Afande Mlilo, nimemuomba leo rasmi, endapo Yanga tutashinda kesho, tutaongeza point kwenye orodha ya vilabu bora barani Afrika, tutashika nafasi ya 5. Haijawahi kutokea timu Tanzania, haijawahi kutokea timu Afrika Mashariki kwenye orodha ya klabu bora barani Afrika ikafika nafasi ya 5. Hawa wafungwa wamerukaruka sana, tunacheza sana mdako hapa, lakini wameishia nafasi ya 7. Sisi Young Africans misimu miwili chini ya GSM, chini ya Engineer Hersi Said, tunaikaribia nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo nimwambie Afande Mlilo, kitokea Yanga tumeshinda, basi Jumapili inshallah kila tawi la Yanga, kila mwana Yanga atakuwa anatembea anatakiwa apate askari wawili kulia na kushoto, kwa sababu hawa ni mashabiki wa klabu namba 5 kwa ubora Afrika. Yaani sisi tunaweza kutumia kama mlima Kilimanjaro kuvutia watalii kuja kuona hiyo klabu namba 5 kwa ubora Afrika ikoje. Na nikawatumia barua CAF kwenye ile group letu sasa, nikawaambia hamjawahi kusherehekea, hamjawahi kujivunia kama ambavyo Yanga tutajivunia tukifika nafasi ya 5. Kwa hiyo tutawafundisha na Afrika namna gani nafasi ya 5. Unajua nafasi ya 5 ni hesabu za kiganja hichi.
Kwa moja.
1, 2, 3, 4, 5.
Sio mbali lakini na majirani zenu.
Wako wapi?
Nafasi moja, wao saba.
Sasa shehe unakuja mpaka vidole vya mguu. Ngoma ina change hiyo.
Wanapiga hapo hapo.
Wewe unafikiri mimi nikienda juu anakuja wapi?
Haya kuja juu.
Yanga akashinda,
Hichi ni kufuzu, nimeingia robo finali, mimi nimeongeza pointi na kuna wengine wanafuzu na robo finali, pointi zinabadilika hapo shehe wangu. Huo ni mchekecho kwenye chujio. Pumba kule, mchele hapa.
lakini hiyo furaha yenu msipite pale karibu na
Pumba na
Nasema huo ni chujio papa linapigwa hivi. Kesho Yanga tumeshinda ni chujio kafa napitisha. Pumba kule, mchele juu. Haya pumba peleka kule. Katupe kule.
furaha yenu Jumapili, msipite pale karibu na uwanja.
Ha?
Hiyo furaha ya askari wawili huku na huku, msipite karibu na Taifa.
Yaani furaha ya Jumapili ni kwamba sisi kama inavyolindwa mbuga ya Serengeti, kama inavyolindwa mlima wa Kilimanjaro, ndivyo wana Yanga inabidi tulindwe, kwa sababu kuna watu kutoka Morocco, kutoka Afrika Kusini wanataka kuja kujifunza, kuna watu kutoka Ulaya wanataka kujua club namba 5. Hiyo ni 5. Yaani juu hapo kuna Al Ahly, sijui kuna Wydad, sijui kuna Usma, sijui na timu gani nyingine hapo. Ndio sisi tumo, yani kwenye hilo kapu. Yaani kwa mfano wakiamua CAF, wakiamua waanzishe mashindano ya timu 5 tu. Tumo.
Yaani kupita karibu sababu wasipite pale Taifa.
Ali, tumalizie kidogo. Kuna kauli moja kocha wenu Sead Ramovic aliwahi kumwambia kocha wa Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena kipindi wapo kwenye ligi ya Saudi, alimwambia kwamba wewe unatamba kwa sababu una kikosi bora, mimi nikipata kikosi kama cha kwako huwezi ukanigusa. Pengine kile ambacho alikizungumza kwenye mechi ile ambayo iliwahusisha wao ndio kile ambacho anakionyesha akiwa na Young Africans.
Huwezi kufananisha TS Galaxy na Young Africans. Tunaheshimu sana kazi nzuri ambayo Ramovic aliifanya Galaxy, lakini quality ya players wa TS Galaxy ndugu yangu ni mbingu na ardhi na quality ya wachezaji wa Yanga. Yanga kuna high profile player, kuna wachezaji wazuri wakubwa kuliko Galaxy, mbali mno. Wale wachezaji wake wengi alikuwa anawatoa kwenye under 20, anawatumia, anawanunua wachezaji wale kwa milioni 3, milioni 4, anakuja kuwatumia. Yanga anazungumza milioni 300, milioni 600, players wenye profile kubwa. Kwa hiyo huku yeye mwenyewe Ramovic ana enjoy, kwa sababu ambacho angemfundisha kijana wa Galaxy Akipractice angerudia mara 20, kwa Azizi ni mara moja tu, kwamba kamata piga, akapiga kamba. Kwa hiyo hii faida ya ubora ambao tuko nao. Alafu nimemtaja Aziz Ki hapa, nimekumbuka Aziz Ki yuko form sana ndugu yangu. Jana nimemshuhudia mazoezini Stephane Aziz Ki, Mwenyezi Mungu amjalie, anaweza kwenda kutuamulia mechi.
Naitaka mechi vibaya.
Yuko form vibaya mno Stephane Aziz Ki, vibaya mno, anaweza kwenda kuwa sehemu ya watu wa kutuamulia mechi, naamini kabisa.